Baada ya Umoja wa Nchi za Mali, Niger na Burkina Faso kusaini mkataba wa kuwa jumuiya moja siku ya Jumamosi ya tarehe 6 mwezi huu wa saba, siku ya Jumapili ya tarehe 7 wanachama wa ECOWAS walifanya mkutano kwenye mji wa Abuja, Nigeria, na kuongelea kitendo cha nchi za Mali, Niger na Burkina Faso kujitoa rasmi kwenye umoja huo wa nchi za Afrika Magharibi ambao ni ECOWAS. Na pia kwenye mkutano huo wa ECOWAS, Rais wa Nigeria Bola Tinubu, ambaye pia amechaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa jumuiya hiyo ya ECOWAS kwa awamu nyingine, aliwaomba marais wa Senegal na rais wa Togo kuweza kuwashawishi marais wa nchi za Mali, Niger na Burkina Faso waweze kurudi kwenye jumuiya hiyo ya ECOWAS. Japokuwa ni wazi kuwa hilo jambo la kuwarudisha wanamapinduzi hao wa Alliance of Sahel State halitowezekana. Nikumbushe kuwa ECOWAS walifanya mkutano wao mwingine siku ya Alhamis ya tarehe 4 mwezi huu, na kwenye mkutano wao huo waliwaalika wazungu kutoka kwenye bunge la Umoja wa Ulaya ambao pia walikuwemo kwenye mkutano huo wa ECOWAS. Pia kama unakumbuka kwenye mkutano uliopita wa Jumuiya ya Umoja wa Nchi za Afrika AU, pia kulikuwa na wazungu kutoka kwenye bunge la Umoja wa Ulaya. Na pia hivi karibuni nchini Kenya, wakati bunge la Kenya lilipokuwa linajadili kupitisha mswada wa Financial Bill wa 2024 ambao umefanya hadi bunge hilo kuchomwa moto na Gen Z, pia kulikuwepo na wazungu kwenye bunge hilo la Kenya ili kuhakikisha kuwa propaganda zao za kuendelea kuiba mali za Waafrika zinaenda kama walivyopanga. Lakini uhalisia ni kwamba wazungu wenyewe wanajua kuwa muda wao wa kutawala umeshakwisha na wanahofia kupita maelezo kwa vizazi vya millennia na Gen Z, kwa sababu wanajua hii vizazi haviko brainwash, havina ukabila wala udini, na wanachotaka ni kuwa huru kwa sababu wanajua thamani yao. Nchini Kenya siku ya leo Jumanne, maandamano yameendelea kufanyika kwenye nchi nzima ya Kenya na Gen Z wameendelea kumpa pressure ya kutosha Bwana Ruto na kumtaka kiongozi huyo ambaye ameshindwa kuongoza nchi ya Kenya, yeye pamoja na uongozi wake, na kutaka kiongozi huyo ajiuzuru. Nikumbushe pia siku ya Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa saba, wanamapinduzi wa Gen Z walikutana kwenye uwanja wa Uhuru Park jijini Nairobi ili kuwakumbuka mashujaa ambao waliuawa kwenye maandamano ya kupinga financial bill ya mwaka huu 2024. Pia nchini Kenya kila mwaka siku ya tarehe 7 mwezi wa saba kuna kuwaga na sherehe ya Sabasaba, na historia ya sherehe hiyo inaanzia mwaka 1990 ambapo wananchi wa Kenya wakiongozwa na wanasiasa wa kipindi hicho walifanyaga maandamano ya kutaka nchi hiyo ya Kenya iwe nchi inayoruhusu vyama vingi vya siasa ili wananchi wapate sauti ya kuikosoa na kuishauri serikali, kwa sababu kipindi hiko cha mwaka 1990 nchi ya Kenya ilikuwa inatawaliwa na chama kimoja cha KANU na rais wa kipindi hicho alikuwa anaitwa Rais Moi ambaye alikuwa na tabia ya ukoloni. Hivyo mwaka 1990 wanasiasa mbalimbali waliungana na kufanya maandamano ya kutaka nchi hiyo ya Kenya iwe na vyama vingi vya siasa, na kwenye maandamano hayo zaidi ya wananchi 20 waliuawa na wananchi wengine zaidi ya 1056 walikamatwa na kufungwa jela kati ya miezi 2 hadi miezi 24. Kwa hiyo Jumapili iliyopita ambayo ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa saba, Gen Z walikutana kwenye uwanja wa Uhuru Park jijini Nairobi kuwakumbuka mashujaa wa mwaka 1990 pamoja na mashujaa wa Gen Z ambao waliuawa ndani ya wiki 3 zilizopita kwenye maandamano ya kupinga sheria ya kuongeza ushuru ya mwaka 2024. Na kwenye mkutano huo wa Gen Z, mastaa mbalimbali walijitokeza kuunga mkono mapinduzi yanayofanywa na Gen Z na kuambia kuwa jamii yote ya Kenya pamoja na Afrika nzima ipo pamoja nao na dunia nzima inaangalia na kujifunza kwa kile ambacho kinaendelea nchini Kenya. Taarifa kutoka kwa Gen Z zinasema kuwa siku ya Alhamisi maandamano yataendelea nchi nzima na Gen Z waliokuwa ndani ya Nairobi pamoja na Eric Omondi na timu yake wataingia hadi Ikulu. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo, tupo pamoja.